Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Lakini mi nataka tuzungumzie huu mnara bwana. Kindoki, mbona kama mambo yanazidi kuwa makubwa kwa Young Africa, 5G inazidi kutawala. Wana Yanga, mna lipi ambalo mmeiandalia ligi?
Niliwahi kuambia watu Yanga ina idea ya kufungua kampuni ya simu inaitwa Yanga Telecom au Yanga Telecommunication, kampuni ya simu.
Hizo ni simu mpya.
Yaani ukishakuwa mwanachama wa Yanga ukajisajili ukawa na kadi, maanake ukishakuwa na kadi pia unapata access ya kupewa SIM card ambayo itakuwa ina mitandao au ina signal network za Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ukiwa kule una uwezo wa kuchati na mashabiki wenzio wanachama bure, kama kwa kupitia kama njia ya WhatsApp ile bure, mnakuwa connected. Sasa mtandao huu lazima uwe na spidi. Ehe, kwa hiyo spidi sasa ndio akasema dunia sasa hivi imehama, imetoka kwenye 3G kaja kwenye 4G, sasa hivi ipo kwenye 5G. Hebu tuoneshe kwa vitendo tunaweza kuimudu hiyo 5G. Ndio maana unaona sasa hivi kila anaingia na kula mkono anakaa pembeni, kwa sababu wachezaji wanajua maana ya 5G ni nini. Umeelewa? Ni kitu chenye spidi, chenye uwezo wa kufanya kitu kikawa na uharaka zaidi, lakini kikatoa matokeo mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona tuko vizuri, na haya ni majibu ya wale ambao wanaojiitaga ni wachambuzi. Maana tumewapa dhamana ya kuchambua mpira, lakini mara nyingi wanachambua personal issues. Sasa tumewapa majibu kwamba walisema hatuna striker wa kufunga, wakashindwa kuelewa kwamba tukizungumzia striking force sio yule namba 9 tu, ni wale wanaomzunguka wote namba 9, wale ni washambuliaji wote.
Kweli Jimmy?
Ndio nakueleza sasa, ndio maana anaitwa kiungo mshambuliaji. Wapo kwenye sifa ya kushambulia, namba 10, namba 8, namba 7, namba 11, wote ni washambuliaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta Real Madrid ilikuwa na namba 9 Benzema, lakini anayefunga ni Cristiano Ronaldo, anacheza winga ya pembeni. Si umeelewa? Ni mshambuliaji. Kwa hiyo sasa walishindwa wao, walikariri kwamba kila anayekaa pale kwenye namba 9 lazima afunge. Kumbe wameshindwa kuelewa kuna mfumo wa false 9. False 9 unaika namba 9 kivuli. Si umeelewa eh?
Wa Gamondi.
Ndio nakueleza sasa. Kwa hiyo Gamondi yeye amekuja na majibu kwamba mimi siongei sana, naizungusha timu yangu ili iweze kupata matokeo kwanza, lakini pili tufunge goli nyingi na kila mchezaji nimpe uwezo wa kufunga. Kwa hiyo amepa nafasi kila mchezaji aweze kufunga. Ukicheza mfumo wa target man, kwa timu iwe inategemea mshambuliaji mmoja kufunga, ina hasara zake. Tulishawahi kuona. Iliwahi kutukosti kumtegemea kiungo mmoja Aucho, akapataga matatizo fainali ya kucheza kama unakumbuka. Na umuhimu wake ulionekana kwamba angekuwepo Aucho angeweza pia kuzima vizuri. So tunapokuwa na wachezaji wengi wanafunga, faida yake ndio hiyo kwamba leo akiumia huyu au akiwa hayupo mwingine yupo anafunga. Ukiwa Mayele tumemtegemea msimu ulioisha, imagine angeumia, imagine asingekuwepo kwenye pitch leo, tungekuwa tunalia kiasi gani? Tungezungumzia swala la ubingwa, tungezungumzia swala la kufika finali, wakati yeye contribution yake ni kubwa. Kwa hiyo Gamondi ameona hiyo riski, sasa hivi anatengeneza timu ambayo kila mchezaji ana uwezo wa kufunga. Kelele zimeisha. Usikii tena Yanga haina striker, usikii. Mpira wa miguu hausemi fulani lazima awe anafunga. No. Mpira wa miguu una system. Kuna wengine wanacheza kwa kumtegemea mtu mmoja, kwa maana ya target man. Mifumo ya mwalimu inakwambia mlisheni huyo mmoja, na kunakuwa na mpango mkakati. Kwa mfano Cristiano Ronaldo alipokuwa anacheza Madrid, yeye pamoja kwamba alikuwa anakaa pembeni, kuna wakati Benzema anapata mpira wa kufunga, anafinya, anampa Ronaldo afunge, kwa sababu aliamini wakimtengeneza yule mtu, yule mtu ana uwezo mkubwa, wakimuongezea na magoli, manake yule anakuwa ni threat kwa mpinzani hata kabla mechi haijaanza. Walikuwa wanatengeneza hizo psychology na hivyo vilabu vingine, si umeelewa? Lakini sasa ukafika muda kwamba ukimtegemea yule mmoja akiumia ikawa inaleta shida. Ndio maana unaona leo hii system ya mipira inabadilika. Nimekuuliza swali hapa, msimu ulioisha Simba alikuwa anamtegemea nani? Unakuta Chama anafunga na magoli, unakuta Saido anafunga na magoli, Baleke anafunga na magoli, mpaka hujui nani sasa hapa, lakini wale wangekuwa wanamtegemea mtu mmoja, watu wasingegongana kwenye kufunga. Ungeshangaa tu Simba ina mfungaji bora, sababu magoli haya mengi angepewa yeye. Si umeelewa? Kuna wakati Messi alikuwa anashindana na Ronaldo kwenye kufunga, Messi alikuwa apigi penati.
Ni kwa sababu yeye alikuwa hategemewi peke yake na watu wengine, si umenielewa? Ukitegemea peke yako kunakuwa na pressure. Tulikuwa tunamtegemea Mayele, kila penalti tukimpa anakosa, ana pressure zake amezibeba, umeelewa? So kwa system ya Yanga haitegemei mtu mmoja afunge, na haina jukumu la kusema fulani kazi yake ni kufunga, isipokuwa unaweza ukawekwa namba 9 kama mtego wa kuwarahisishia wenzako wanaokuzunguka wafunge.
Okay. Michezo miwili ndani ya ligi, magoli 10. Tumesikia kauli ya afisa habari wa klabu ya Young Africa Ali Shabani Kamwe amesema kwamba ifikapo michezo 30 kitu kama hicho, atakuwa na magoli 50.
Yeah, alisema points 50, points 30, magoli 50.
50, magoli 50. Michezo 10 amezungumzia.
Huyo ni nani?
Ali Shabani Kamwe.
Ni sawa.
Lakini Jimmy, hii kwa mtazamo wenu mkiangazia kikosi chenu namna ambavyo wanacheza, mkiangalia michezo miwili ambayo mmeweza kucheza dhidi ya JKT lakini na ule wa KMC, mnaiona michezo mingine mkitawala kwa namna hii hii ambayo mmeianza?
Kwa hapa ndani hakuna timu ya kumzuia Yanga asiweze kumfunga, hakuna. Labda timu ambayo naihofia, labda ziko mbili, labda Mashujaa, wanaitwa Mashujaa eh?
Mashujaa FC.
Ehe, au wale Tabora United, Kitayosa.
Kitayosa.
Kitayose. Hizo timu kwa sababu Kwa sababu sijacheza nazo.
Timu mbili ambazo unazihofia.
Ndio maana nazihofia. Waliobaki wote nishawafunga wote kwenye unbeaten. Wote hawa. Msimu ulioisha nimepiga wote kasoro mmoja. Si umenielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi narudia viporo vyangu. Isipokuwa viporo vya sasa hivi na vikanda kweli kweli. Na ninakomeshea. Umeelewa? Au na watoto wa Dar es Salaam wa mjini wasema nawafungia bunda. Uwezekano wa kufunga goli nyingi upo na uwezekano wa kuokota points nyingi upo. Of course kwenye points 30 nakubaliana naye kwa sababu tushai kuchukua ubingwa kwa unbeaten record, afu sioni timu pia kunifunga. Kwa hiyo point 30 ni mechi 10, tushashinda 2, bado mechi 8. Ukiangalia hizo mechi 8 zinazokuja sioni mtu wa kunifunga. So naweza nikapata point 30. Kuhusu magoli 50, sasa hizi nina magoli 6. Kwa hiyo amebaki nina magoli 10, amebaki 40. Ukichukua mechi 8 ukigawanya kwa 40, maana kila mechi nishinde goli ngapi? 5. 5. Inawezekana. Inawezekana, na kama itapungua au sijamfunga 5, kuna mtu atafidia mwenzie. Yupo atakaye kula 8, yupo atakaye kula 6, yupo atakaye kula 7, yupo atakaye fungwa 3. Watafidia fidia, lakini mwisho wa siku Yanga ya msimu hii itachukua ubingwa kwa points nyingi, itachukua ubingwa kwa magoli mengi, itachukua MVP wa ligi, itachukua mfungaji bora wa ligi, golikipa bora wa mashindano ni Djigui Diarra, kocha bora wa mashindano au wa ligi atakuwa ni Gamondi. Lakini kwenye tuzo za miezi sioni timu yoyote ikichukua tuzo yoyote kwa miezi, labda kuwe na vigezo vingine ukiacha vya ndani ya pitch. Kwa sababu msimu huu sisi ndo tunaongoza ligi, tuna magoli mengi, tuna points nyingi. Manake mwezi huu tushachukua tuzo.
Yes. Mwezi huu tayari
Tushachukua tuzo. Tuna mchezaji bora yupo, tuna kocha bora yupo wa mwezi huu Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kwa hizo mechi zingine inakuwa ni copy and paste, copy and paste kwa miezi yote iliyobaki. Isipokuwa sasa kwa wenzetu ni kilio. Si wakati tunafurahi wenzetu wana kilio. Ndio maana Waswahili wanasema, kuna msemo wanasema kwamba ukiona mtaani kwenu kuna mganga, wateja wake hawezi kuwa wale majirani, kwa sababu wale majirani wamchukulie mganga kama mchawi, wanamchukia. Kwa hiyo yule mganga wateja wake ndo sisi tunafanya vizuri, wenzetu waweze kutupenda kwa sababu wao wana matatizo mengi kuliko sisi. Si umeelewa? Sasa leo dirisha linafungwa, nilitarajia yafuatayo kwamba kwa kuona wanafanya maboresho, timu yao ina mapungufu, haina kiungo mwenye uwezo kama unavyomuona Khalid Aucho, hawana, lakini hawana striker za kusema kwamba hizi striker tukienda nazo tutafunga goli nyingi. Wanakuta ambayo inavuja, inaruhusu magoli. Ili uwe bingwa lazima uwe na uwezo wa kutoruhusu magoli mengi, ndio wewe unakuwa bingwa. Lakini hii funga ni kufunge haitawapa ubingwa. Ni itegemea watafanya maboresho kwenye hizi fullbacks zao, walau walete wachezaji wazuri wa kuweza kupata mibadala ya hao. Kama wataendelea na timu hiyo, uhakika wa kuweza kufuzu kwenye michuano ya kimataifa ni mdogo, lakini kuchukua ubingwa hiyo wasahau, kwa sababu ubingwa huu hauamuliwi na penati kama ambavyo wao wamezoea. Ubingwa huu ni points Na magoli, sio penati kama wanavyotaka kwamba ukipiga yeye penati na yule penati wewe unakuwa bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaweza kujikuta msimu pia wanaondoka patupu wakabaki na ile shilingi 5. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, lakini all in all sioni kama Christmas inapofika kocha wao atakuwepo. Asante sana. Asante sana.
Hivi.
Tunaishia hapo.
Robertinho Christmas.
Hafiki.
12.
Hafiki.
Imebaki miezi miwili.
Hafiki.
Je, nigusia mchezo wenu dhidi ya El Merreikh kesho kutwa tu hapo tarehe 16, tarehe 15 eh?
Huo ni mchezo mgumu sana. El Merreikh ni timu ambayo kwanza ina uzoefu, tumeanza kuisikia kwa muda mrefu sana kwenye michuano ya kimataifa. Ni timu nzuri na inaenda kucheza na Yanga ambayo imefika fainali. Lazima wao pia wajiandae kwa sababu hilo jinamizi la fainali linatukosti, kwa maana timu nyingi zinajiandaa zaidi ikiamini kwamba tunakwenda wamefika fainali sio kitoto. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi nyingi ambazo zinakuwa jiwe. Sema sasa tukishawafunga goli nyingi wanasema timu zile tulizocheza nazo mbovu. Unajua shida kwamba ukishapigwa nyingi ndio Yanga inaonyesha wewe una udhaifu sehemu gani. So ni mechi ngumu, lazima tujipange, hatuwezi kurelax, lakini msimu huu tumejipanga kufika mbali sana kwenye michuano hii ya kimataifa. Tukianza na group stage. Ili ufike group stage, El Merreikh lazima wafungwe. Si umenielewa eh?
Lakini ukiwaangazia nao El Merreikh kwa namna ambavyo wanavyocheza, unahisi ni rahisi ukuta huu kuvubua ili muweze kufika group stage ambayo mnahitaji wana Yanga?
Hofu yangu sasa hivi Sudani hapako vizuri sana. Kwa hiyo siamini kama saikolojia yao iko vizuri kuweza kuimaintain hii mechi waweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunaenda kuicheza hii kwenye saikolojia zaidi. Tutawafunga, ubora tunao wa kuwafunga, lakini na wao watajipanga psychological wakoje. Kwa hiyo tutakwenda kuwawini huko, tutaenda kuwafunga. Of course, tuna nani anaweza kumzuia kwasi yao? Tuna MVPs wakaribia watatu pale. Tuna golikipa bora wa michuano ya kimataifa Diarra. Mimi akiwepo tu Diarra, akawepo kwasi yao, akawepo kule nyuma Baka yule, akawepo na Mwamnyeto, alafu namba 6 akawepo nani huyu Aucho kule akawa Lomalisa, huko akawa Yao. Yaani iko kipande nimekutajia hilo eneo la ulinzi. Kipande hicho tu goli mimi sifungwi. Haya huku mbele sasa ndo nakuachia wewe upange, utamweka Skudu, utamweka nani, utajua wewe. Kwa hiyo lazima nipate magoli.
Unamweka nani kwenye mchezo huu El Merreikh?
El Merreikh. El Merreikh kikosi changu mimi nakiweka booster, naika booster kubwa. Diarra, Yao, Lomalisa, Baka hapa katikati namweka kapteni Mwamnyeto, Aucho atacheza huku namba 7 anacheza Musonda, sawa bwana. Namba 8 namweka Mudathiri. 9 namweka 9 9 9. Sasa mimi 9 pale kwa mwalimu yeye angemweka Konkoni, si ndio? Angemweka Konkoni ya. Mimi hapa Konkoni nataka aingie wale wakiwa wamechoka, namwanzisha Mzize. Alafu kule winga ya pembeni namweka kama kawaida, namweka Nzengeli. Maana baada ya kipindi kinacho hapo Azizi nimemweka namba 10.
Azizi bado.
Azizi sijamweka, na Azizi namweka namba 10. Ili baadaye nikifanya mabadiliko nitakuja kumuingiza Pacome, atacheza katikati, sawa? Nitamuingiza na Mudathiri, alafu nitamuingiza na Skudu Makudubela, alafu kule Konkoni ataingia kwa ajili ya kumaliza kazi. Hatoki hiyo kaka. Yaani dada yangu hiyo hatoki El Merreikh. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Yanga wajiandae kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri na tuna timu nzuri. Cha msingi ni kuendelea kuisupport.
Kikaango bwana kina tetesi cha kuangukia Uganda pale.
Kikaango kipi?
Kikaango kikuu cha kwenda kuindana dhidi ya El Merreikh.
Kwa maana ya gani? Sijakuelewa.
Mchezo utaenda kuangukia pale.
Sina uhakika sana, lakini wakienda Uganda, Afrika Mashariki tuna mahusiano mazuri. Asante.
Okay, huyo ni JIMMY KINDOKI ambaye tulikuwa tunayazungumzia michezo na kubwa zaidi tumezungumzia mchezo wao wa kimataifa dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani. Lipi ambalo wanategemea wakiwa kama wana Yanga, wakiwa kama wanachama. Mimi naitwa Kaina, sisi ni PMTV, tunaizungumza michezo na tupo tayari kukuletea zile habari zote za kimichezo ambazo zinajili kila siku ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. PMTV sisi tunapatikana YouTube kwa kusubscribe account yetu ya PMTV kama PMTV TZ, lakini kule Instagram, Facebook na Twitter utatupata kama PMTV TZ. Usiache kutufuatilia maana sisi kila siku ni siku ya burudani kwako. Asante sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.